The Holy Spirit was speaking to the Godhead. Ninaomba msikilize vizuri, hamwambii, hamwiti Isaya, ndiye aliyekuwa mnenaji kwenye ule uungu. Na anasema ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Paulo anasema huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyenena kwa nabii Isaya. Na Isaya akasema mimi hapa. Na ndio maana Matendo sura ile ya 5 na ule mstari wa 3 na mstari wa 4, hebu soma uangalie kila alichosema Petro kuhusu Roho Mtakatifu. Soma hapo Matendo sura ile ya 5 mstari wa 3 na mstari wa 4, tukio la washiriki wawili waliokufa milele.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Akamwambia Anania, amekujaza moyo wako,
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
umemwambia uongo Roho nani?
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Roho nani kanisa? Umemwambia nini? Uongo. Halafu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
kwa nini umezuia sehemu ya thamani ya kiwanja? Ulisema siku ile ninaenda kuuza kiwanja na hizo fedha zote nitazileta kwa kazi ya utume. Kwa nini umeruhusu shetani akujaze roho mbaya ukazuia kwa siri sehemu ya kiwanja? Leo hatuna watumishi kama hao, hatuna wahazini kama hao, hatuna viongozi wa wakili kama hao. Ni kupakana tu maneno, ubarikiwe mtu wa Mungu. Wewe unajua huyu ni mtumishi, lakini analeta kila mwezi 50,000 zaka. Na unajua hakuna mshahara wa mtumishi huyo wa shilingi ngapi kama analeta 50. Ina maana anapokea ngapi kwa mwezi? Sasa anapokea 500,000. Na huyu mtu unafahamu anapokea 800,000. Unafahamu anapokea 1,000,000. Lakini wahazini wa siku hizi kazi yao ni kuandika tu karatasi. Kama watoza ushuru, unazidiwa mpaka na watu wa TRA wanaokwenda kukagua biashara ya wafanyabiashara. Wahazini gani wa leo wasioangalia mioyo ya watoaji, wanaangalia kilicholetwa? That was not with Peter. Na leo huu unaoendelea huu, wazee wa kanisa wanajua utoaji wa watu, lakini wanatupamba tu, watu wa Mungu wa mjambo, maana wao wana access ya kuona watu wanavyotoa. Wachungaji wana access ya kuona watu wanavyotoa, waone mashaka yao, waone uaminifu wao, kisha wahoji, je, hii ndiyo yote uliopewa na Bwana? Kwa nini sauti hizo leo zimekauka? Ni wahazini wa leo, kamati ya uwakili, viongozi wa uwakili, wazee wa kanisa. Yaani tunaishia kuishu tu zile risiti, Mungu akubariki, risiti, Mungu akubariki. Sio hivyo. Petro alipopokea ile risiti, kapokea ile mali, akasema haiwezekani. Akamwambia ndio hii kweli. Kwa nini umeruhusu shetani ajaze moyo wako? Umemnenea uongo Roho nani?
Takatifu.
Takatifu. Na watu wananena uongo Roho Mtakatifu alichowabariki, alichowajazia, fursa alizowapa na anachowapa kila leo, wanaendelea kunena uongo kwa Roho Mtakatifu katika matoleo yao. Nani awaambie? Nani awaambie watu hao? Kesho mtu huyo ataenda hospitali ya General. Kesho mtu huyo ataenda mochwari. Kesho mtu huyo tutafanya huduma ya mazishi. Halafu wewe ulifahamu kabisa huyu mtu shetani amejaza udhalimu ndani yake, lakini umwambii chochote. Halafu unaishia kusema mtumishi wa Bwana amemaliza kazi. Acha unafiki. Acha unafiki. Na Mungu atatuona na anatushangaa, maana tunafanya unafiki. Kama tuambii watu ukweli, wanateketea katika madanganyo ya shetani. Na wale ambao Mungu amewapa dhamana ya kufahamu, ndicho alichomwambia Ezekiel, mimi nikitangaza vita na wewe kama mlinzi na unajua hatari inakuja, lakini huwaambii watu wangu, kweli hao watu watakufa kwa upanga, lakini damu yao nitaitaka kwako. Jihadhari wazee, jihadhari wa viongozi wa wakili, jihadhari wazee wa makanisa na sisi wachungaji, kwa sababu sicho anachotafuta Mungu hera.
Mungu anatafuta ukamilifu wa huyu mtu, sio idadi ya pesa anazoleta, lakini moyo wake unamwamini Mungu kiasi gani. Na hicho ndicho akasema kamili. Ile kamili inaonyesha ni kitu gani? Hicho ndicho Mungu anachotafuta. Na hivyo soma mstari wa 4. Petro akamwambiaje?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako,
Si kile kiwanja kilikuwa mali yako Anania?
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa,
Kilipokuwa kimeuzwa,
thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
hiyo thamani haikuwa katika uwezo wako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Kwa nini umeweka uongo, uchoyo huo ndani ya moyo wako?
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo nani kanisa?
mwanadamu, bali Mungu.
Bali umemwambia nani? Umemwambia Mungu uongo. Angalia vizuri mambo yalivyo wazi, mstari wa 3. Kwa nini shetani amekujaza moyo huo hata kumnenea uongo Roho Mtakatifu? Mstari wa 4 Petro anasema huyo sio mwanadamu uliyemnenea, umemnenea Mungu.
Amen.
Na alipomaliza hivyo akajipiga chini. Vijana wanaojua kuzika wajinga, kabeba huyo, peleka makaburini.